Habarini za jioni. Kwa jina naitwa Dr. Frederick Damas Sagamiko, msimamizi wa uchaguzi Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa uchaguzi wetu wa serikali za mitaa mwaka 2024 utakaofanyika siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11 2024. Nimewaita kuelezea mwenendo wa maandalizi na shughuli mbalimbali zinazoendelea kwa ajili ya uchaguzi wetu wa serikali za mitaa na hususa kutoa elimu kwa wananchi na kuendelea kutoa elimu kwa viongozi pia wa vyama mbalimbali ambavyo vinafanya shughuli zake katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, tulikuwa na siku 10 ya zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa ajili ya nafasi mbalimbali katika mamlaka hizi za serikali za mitaa, hususa nafasi ya wenyekiti ya serikali za mitaa pamoja na wajumbe mchanganyiko na wajumbe kundi la wanawake. Kwa rejea tu, jiji letu la Dodoma tuna mitaa 222. Kwa hiyo uchaguzi tunaoongelea unaoenda kufanyika tarehe 27 Novemba 2024 utafanyika katika jumla ya mitaa 222. Na napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa ambao waliitikia wito wetu wa kuhamasisha wanachama wao kwenda kujitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali ambazo nimezielezea hapo awali. Kipekee kabisa kwa sisi wa jiji la Dodoma, jumla ya vyama vyote vyenye usajili wa kudumu ambavyo ni 19 vimeweza kuchukua fomu katika nafasi za wenyekiti au jumbe katika mitaa yetu 222. Kwa kifupi, vyama hivyo ambavyo vimechukua fomu ni Chama cha Mapinduzi, ambapo Chama cha Mapinduzi wamechukua fomu kwa maana ya wenye viti katika mitaa yote 222. Chadema wamechukua fomu katika mitaa 81 kati ya mitaa 222 iliyopo. ACT Wazalendo mitaa 9, na hapa naongelea nafasi za wenye viti. ADFP mitaa 8, Demokrasia Makini mitaa 5, UMD mitaa 3, NCCR Mageuzi mitaa 3, CCK mitaa 2, Chauma mitaa 2, SAU mitaa 2, ADA Tadea mtaa 1, ADC mtaa 1, UDP mtaa 1, TLP mtaa 1, NLD mtaa 1, CUF mtaa 1, NRA mtaa 1, DP mtaa 1, UPDP mitaa 4. Kwa hiyo jumla imefanya jumla ya vyama vyote 19 vimechukua fomu katika nafasi hizo nilizoongelea, wenyekiti wa mitaa na ujumbe. Kwetu sisi Wanadodoma tunajivunia mafanikio haya ya kidemokrasia ambapo vyama vya kisiasa vimeweza kushiriki katika mchakato huo. Aidha, katika vyama hivyo 19, vyama vinne kati ya hivyo 19 vilivyochukua fomu havijafanikiwa kurejesha fomu katika nafasi hizo. Vyama hivyo ni NLD, CUF, NRA na DP. Na kufanya sasa vyama 15 ndivyo vilivyoweza kuchukua na kurejesha fomu katika nafasi mbalimbali. Ndugu zangu, baada ya kueleza hiyo tathmini na nafasi ya vyama mbalimbali na idadi waliochukua, Naomba pia nitolee ufafanuzi au kuendelea kutoa elimu hasa kwa yale ambayo yanayoendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Zipo taarifa ambazo kwa siku ya leo zimesambazwa katika mitandao yetu ya kijamii, na nyinyi waandishi wa habari baadhi yenu mmeshiriki kwa maana ya kuchukua hizo taarifa na kuzisambaza. Sasa nikiwa msimamizi wa uchaguzi wa jiji la Dodoma, nimeona ni budi kutoa ufafanuzi ili kuondoa taharuki zinazoweza kujengwa kwa wananchi wetu ambao kipekee kabisa wanatoa ushirikiano mkubwa tangu zoezi hili tuanze, ikiwa zoezi lile la kujiandikisha. Zipo taarifa ambazo ziko za aina mbili. Moja ni kuhusu mipango inayopangwa ya kuengua wagombea kutoka katika moja ya chama cha siasa ambao wamechukua na kurejesha fomu. Na mipango hii ya kuenguliwa kwa madai ya taarifa ile ni kwamba moja, ilipangwa wakati wa kujiandikisha ambapo daftari lilifichwa fichwa. Lakini mbili, majina ya wagombea ya chama husika kuhamishwa vituo ili kupoteza sifa za kuweza kugombea. Kwa hiyo hapa hiyo ndio ajenda ya kuengua wagombea. Lakini pili, taarifa zile zimeenda zikituhumu, hasa zikimtuhumu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba yeye aidha ni mjumbe au ni kiongozi kwenye kamati ya rufani. Baada ya kufanya tathmini, kilichobainika ni ukosefu wa elimu. Na bahati nzuri, katika kikao na viongozi wa vyama vya siasa, pamoja na kuelewa kwamba viongozi wa vyama vya siasa walipewa nakala za kanuni na miongozo katika ngazi mbalimbali, tukiwa katika ofisi hii nilirejea kugawa kanuni na miongozo. Na bahati nzuri pia nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, moja ya kikao chetu niligawa nakala za kanuni na miongozo, na nilishauri kwamba pale mnapobahatika kufanya mahojiano na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kisiasa, mnaweza mkafanya rejea katika kujenga maswali kwa wanaofanya mahojiano, ili sisi wote kwa pamoja kushiriki katika kuzuia taharuki katika jamii. Ndugu zangu, mpaka sasa hakuna uteuzi wa wagombea uliofanyika. Kwa mujibu wa kalenda yetu, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo hakuna taarifa zozote zinazohusiana na mgombea yoyote wa chama chochote kukidhi vigezo vya kuteuliwa au kupoteza sifa ya kuteuliwa kuwa mgombea katika nafasi ambazo nilizozitaja hapo awali. Kwa hiyo inapotokea viongozi ambao wamebahatika kupewa elimu wakileta taharuki kwamba baadhi ya wagombea wanaenda kuenguliwa wakati hakuna anayefahamu, nadhani hizo ni taarifa ambazo sisi kwa umoja wetu sio tu kuzipuuza, lakini sisi kwa umoja wetu kuendelea kushiriki katika utoaji elimu kwa umma wa kanuni, miongozo, lakini kikubwa pia kusisitiza wananchi wetu kufuatilia kalenda ya shughuli mbalimbali au matukio mbalimbali ya uchaguzi. Lakini kwa bahati mbaya sana, watu hawa wanafahamu namna ambavyo jiji la Dodoma lilivyokuwa wawazi katika taratibu za uandikishaji, ambapo baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika, daftari la makazi au daftari la wapiga kura Lilibandikwa katika maeneo ambayo wananchi wetu wa jiji la Dodoma waliweza kujiandikisha. Tulifanya hivyo kwa ajili moja, kuweka mapingamizi. Inawezekana waliojiandikisha hawana sifa zinazoweza kumfanya yeye aweze kugombea, aweze kupiga kura. Lakini daftari lile litasaidia baada ya kufanya uteuzi. Tunafahamu wagombea kuna sifa zimewekwa dhidi yao, mathalan umri. Ukipitia kwenye daftari ambayo tumebandika katika maeneo yetu, unaweza ukaona kuna mtu ana umri wa miaka 18 lakini amegombea, wakati sifa ya mgombea ni umri wa miaka 21. Lakini kwa kipindi hiki kama kuna mgombea anaona aliandikishwa katika kituo A ambapo kwa mfumo wetu uwezekano huo ni sawasawa na 0%, ameandikishwa katika kituo X, jina lake linaonekana katika kituo Y, nadhani ni wakati sasa pia angeweza kuja kwamba niliandikishwa katika kituo X pasipo kufahamu jina langu limeonekana katika kituo ambacho sijajiandikisha. Lakini nasema kwamba uwezekano ni 0% kwa sababu hakuna daftari ambayo ameandikwa mtu mmoja kwamba kwenye ukurasa huu wa mtu mmoja sasa unahama kwenda kwenye kituo kingine. Na wakati ule wa uandikishaji lile daftari halikutenga wananchi kwa minajili ya vyama vyao vya kisiasa, kwamba unapoenda kituoni kujiandikisha unaulizwa chama chako ili wajue wakuandikishe kwenye daftari lipi ili wakuhamishe kwenye kituo hicho. Kwa hiyo baadhi ya tuhuma zinazotolewa zinafikirisha. Sipendi kusema kwamba juu ya uwezo, lakini nafikirisha kwa sababu mchakato umekuwa wa wazi na mpaka wakati huu tunasema nakala za madaftari ambayo wananchi wamejiandikisha bado zimebandikwa katika maeneo mbalimbali na watu wanaweza kwenda kuona. Na mpaka sasa hatujapata malalamiko yoyote katika maeneo yote wala pingamizi lolote tulilopokea saizi juu ya watu waliojiandikisha katika daftari. Tunajaribu kuwaza nia za watu ambao wanajaribu kujenga mazingira ya taharuki katika maeneo yetu. Tunajaribu kuhoji uzalendo wa watu wa namna hiyo. Tunajaribu kuhoji utaifa wao. Kwa hiyo ndugu zangu, hili nilitaka kuongea kwa sababu ni jambo linalohuzunisha na ni jambo ambalo kwa viongozi ambao wanajua maana ya maadili ya uongozi haikuwa rahisi kuweza kuzungumza katika kitu ambacho uwezo wake, uwezekano wa kutokea is negligible. Kwa hiyo nilitaka kuongea hilo na niwatoe hofu wananchi. Na kama mnavyoona kwenye takwimu, vyama vilivyochukua, vyama vilivyorejesha na vyama vinavyotoa hiyo taarifa juu ya uimara katika maeneo haya, kidogo hapa sasa unaona tunaandaa wananchi kwenda kufanya nini wakati tunaenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba nitamke rasmi, hakuna mkakati, hakuna mipango yoyote, na kanuni hizi haziweki mazingira yoyote ya kuweka mkakati wowote wenye nia ovu ya kuminya demokrasia. Na ndio maana nilitangulia kwa kutaja idadi ya vyama ambavyo wameshiriki katika kuchukua na kurejesha fomu. Hii inadhihirisha wazi kwamba katika jiji letu la Dodoma mchakato huu ni wa wazi na demokrasia ndiyo inazingatiwa zaidi. Lakini taarifa hiyo hiyo iliyotolewa na mtu huyo huyo ametilia shaka Mheshimiwa DC kuwa sehemu ya watu wanaoshiriki katika kamati ile ya rufani. Nilianza kwa kusema tuligawa pia kanuni, na niliwaomba ndugu zangu waandishi wa habari tufanye marejeo ya kanuni hizi wakati wote, na niligawa kwa viongozi wa vyama vyote 19 ikiwemo chama ambacho moja Wa viongozi wake wametoa hizo tuhuma. Tumewapa sio nakala zile za photocopy, printed book ambayo ni original kabisa, ili asije wakatilia shaka kwamba baadhi ya kurasa zinaweza zikawa zimechakachuliwa. Ukisoma kitabu hiki cha kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na mamlaka za miji, ambapo sisi tunaangukia katika mamlaka za miji. Wenye kanuni hizo ukurasa wa 16 inaongelea kamati ya rufani, kanuni ya 24. Kamati ya rufani kwa mujibu wa kanuni hii ya 24 kuna kanuni ndogo mbili. Kanuni ya kwanza inaelezea wajumbe wa kamati ya rufani. Kanuni ndogo ya pili inaelezea uteuzi wa wajumbe wa kamati ya rufani. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa DC ametajwa, naomba nisome wajumbe wa kamati ya rufani ili sote tujiridhishe kama Mheshimiwa DC ni aidha mwenyekiti au miongoni mwa wajumbe wa kamati ya rufani. Kuhusu kamati ya rufani, kanuni ya 24, kanuni ndogo ya kwanza, kutakuwa na kamati ya rufani katika kila wilaya ambayo itakuwa na wajumbe wafuatao. A. Katibu tawala wa wilaya ambaye atakuwa mwenyekiti. B. Watumishi wanne wa umma kutoka taasisi za umma zilizopo katika wilaya husika. Na C. Mtumishi mmoja wa umma ambaye atakuwa katibu na hatakuwa na haki ya kupiga kura. Mwisho wa kunukuu kuhusu kanuni hii ndogo ya kwanza. Wote ni mashahidi, hamjasikia popote ambapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametajwa aidha kuwa kiongozi wa kamati ya rufani au miongoni mwa wajumbe wa kamati ya rufani. Kanuni ndogo ya pili inaelezea kuhusu uteuzi wa wajumbe wa kamati ya rufani. Wajumbe wa kamati ya rufani watateuliwa na katibu tawala wa mkoa siku 7 kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa kuzingatia sifa zilizoainishwa katika kanuni ya 25. Mwisho wa kunukuu. Hakuna mahali popote aidha tukasema labda sio mwenyekiti wala mjumbe akahusika kwenye kuteua. Mheshimiwa DC pia hahusiki katika uteuzi wa wajumbe wa kamati ya rufani. Lakini muhusika pia analalamikia kuwa ni watumishi wa umma. Ndugu zangu, mchakato wa kanuni hizi zilipitia katika michakato mbalimbali ikiwemo ushirikishwaji wa viongozi wa kisiasa. Vyama vyote vyenye usajili wa kudumu wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kutunga au kutoa maoni kwa kanuni hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Lakini ni wajibu wetu sisi wenye dhamana na mimi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 kuendelea kutoa elimu. Hiyo iliyojitokeza imekuwa kama ni fursa ya kuendelea kuhabarisha jamii na kukumbusha jamii namna ambavyo uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2024 umekuwa mchakato wake mpaka sasa kuwa wa huru, wazi na wa haki, wenye kushirikisha vyama vyote vya siasa katika jiji letu la Dodoma. Mwisho kabisa, naendelea kutoa rai kwa wananchi wa jiji letu la Dodoma, hususa wale waliojiandikisha. Jiji letu la Dodoma wananchi waliweza kujitokeza na kuvuka malengo, ambapo takriban tuliandikisha kwa asilimia 128. Kwa hiyo rai yetu sasa, wananchi wakae tayari inapofika siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024, watumie haki yao ya kikatiba kujitokeza kwenda kuchagua viongozi wao watakaoongoza kwa kipindi cha miaka 5. Asanteni sana kwa kunisikiliza.